Tabi'ina subul Allah, thumma amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rehma na amani Mtume Muhammad, mimi leo ujumbe wangu ni maneno ya Mtume Muhammad ambayo yamezoeleka na hata vijana wadogo wadogo wamekuwa wakihifadhishwa katika madaris, lakini haya maneno yana ujumbe mkubwa sana katika maisha yetu, na wengi wao wanaweza wakajiona hawamo, kumbe wamo. Maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanazungumzia ugonjwa mkubwa sana, na ugonjwa wenyewe ni ugonjwa wa unafiki, an-nifaq, unafiki. Unafiki ni kudhihirisha kitu kinyume na uhalisia ulivyo. Unafiki huu upo katika itikadi na ndio unaoitwa an-nifaqu li'tiqadi, kwamba mtu anaonyesha kuwa yeye Muislamu, kumbe siye nani? Sio Muislamu. Lakini kuna unafiki katika muamala, kwamba mtu ukionana naye hivi mnazungumza vizuri kabisa na kucheka mnacheka pamoja mpaka meno yanaonekana, lakini bahati mbaya akikupa kisogo anakumaliza. Singa nini bwana, hana hata anachokijua. Lakini ukiwa mbele yake ukazungumza naye, mnacheka, mnafurahiana, mnapeana habari, lakini ndiye anayekumaliza huyo. Kama alivyosema mshairi, la yakhda'annaka hutaful qaumi fil watan falqaumu fi sirri ghairul qaumi fil alan. Watu ambao unaonana nao wanakuchekea, lakini ukiwapa kisogo wanakumaliza. Na ndiyo mji wetu hata wa Dar es Salaam, watu wengi wapo katika sura kama hiyo. Ukweli umekuwa mdogo, na mimi mara nyingi napenda kutopendeza katika macho ya watu na masikio ya watu kwa kuzungumza maneno ya Mtume Muhammad. Siku moja, kuonyesha kuwa gonjwa hili ndiyo limetangaa katika maisha, tumwangalie mtunza siri wa Mtume Muhammad, anaitwa nani? Nani? Hudhaifa ibn. Siku moja alimkuta mtu akiomba dua, Allahumma ahlikil munafiqin, ewe Mwenyezi Mungu waangamize wanafiki, ewe Mwenyezi Mungu waangamize. Hudhaifa ibn al-Yamani akamwita yule kijana, akamwambia mahalan, taratibu kijana, jifunze kuwa na akiba ya maneno. Ukiwa unaomba dua sio umalize maneno yote, kuwa na akiba ya nini? Ya maneno. Akamuuliza Hudhaifa, kwa nini unaniambia maneno hayo? Akamwambia, law halaka almunafiqun lastawhashtum fi turuqat liqillati salikin. Law Allah subhanahu wa ta'ala angewaangamiza wanafiki, lastawhashtum fi turuqat, mtaa huu wote ungekuwa unatembea peke yako, Sheikh Shangwalu, peke yako unatembea mtaa huu peke yako, liqillati salikin, kwa sababu wenye kushikamana na mambo ya Mwenyezi Mungu ni wachache.
Haya maneno Hudhaifa ibn al-Yamani anayazungumza miaka hiyo. Leo hii maana yake nini? Maana yake mtaa mzima unaweza usikute hata mtu huyu mmoja. Al-Hasan al-Basri alayhi rahmatullah anasema anayejiona yeye hana chembe chembe za unafiki ndo mnafiki mwenyewe. Yule ambaye anajiona yeye hana chembe chembe za nini, ndio nani? Mnafiki mwenyewe. Lakini la yakhafu minhu illa mu'minun, hawi na wasiwasi na unafiki isipokuwa ndiye nani? Muumini. Wewe ukijiona haumo, basi ujue wewe ndio mwenyewe. Kwa haya maradhi ni mabaya sana, na ndio yanatuharibia hata mji wetu huu. Mji wetu huu unaharibiwa na watu wa fitna. Hata katika haya mazungumzo haya tunawazungumza makhatibu katika khutab, katika hadhara kama hizi, fitna nyingi sana. Nini? Unafiki. Kwa ndugu zangu, tumwangalie Mtume sallallahu alayhi wasallam anazungumziaje, na wewe jipime katika maneno haya machache. Ukijiona una alama moja au zote, basi anza kuchukua hatua. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ayatul munafiqi, alama za mtu mnafiki ni ngapi? Ya kwanza, idha haddatha, akizungumza anasema uongo. Na kusema uongo kupo mpaka katika maisha kati yetu sisi na watoto wetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alimuona sahaba anamuita mwanae, kuna kitu anamuitia. Akamwambia, wewe hicho kitu unachomuitia mwanao usipompa, tuktaba alaika kidhba, unaandikiwa kuwa umemuongopea mwanao. Unachukua iPhone unamuita mwanao kama ana miaka 2, njoo uchukue, akifika unaitia mfukoni, umeongopa. Kuna mtu anayepona katika hili? Kuna mtu anayepona? Idha hadatha kadhab, anapozungumza usema uongo. Wa idha wa'ada akhlaf, akiahidi. Na kuahidi kupo kwa aina mbalimbali. Unakubaliana na mtu saa 5, unakuja saa ngapi? Saa 7. Na wale wenye tabia ya kuoa, mtu anaambia nitakuja kuoa baada ya dhuhuri mubasharatan, baada salati dhuhuri, anakuja saa 9. Imekuwa kama desturi. Alhamdulillah, hadhara yetu mashaallah, baada ya salatul isha imeanza kweli, lakini zipo hadhara baada ya salatul isha inaanza saa 4, na hakuna sababu ya hadhara kuanza saa 4. Wa idha wa'ada wa idha atumina khana, na anapoaminiwa anakuwa nani? Msaliti. Mtu amekwambia jambo lake bwana, 1 2 3 4 5, kakuamini wale jambo unalichukua unaenda kumpelekea nani? Unaenda kumpelekea pacha wa Mtume Muhammad. Jambo linatoka Kariakoo linaenda kwa Ali Maua, limeenda kutafuta nini? Wa idha atumina khana, na anapoaminiwa anakuwa nani? Hiyo sehemu moja. Lakini katika riwaya nyingine, wa idha khasama fajara, na anapoingia katika ugomvi inakuwa ligi. Ugomvi hauishi. Kuna mtu mmoja nimesikia anazungumza fulani, mimi bwana kwa alionifanyia mimi, akiingia peponi mimi natoka. Akiingia peponi yeye anafanya nini? Iwe hakan iwe istihzaan. Ikiwa istihza, unaingia katika maeneo ambayo yanaweza akakutia katika ukafiri. Qul abillahi wa ayatihi, mpaka mwisho, kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Hata maneno watu wanaambiana, e bwana wewe ndugu yangu, wakati Mwenyezi Mungu anagawa urefu wewe ulikuwa wapi? Istihza, si ndio? Istihza ndivyo sivyo? Inaweza ikakutoa.
Wa idha khasama fajara. Na leo tuna magomvi ya familia, tuna magomvi ambayo hayaishi. Zawia hii na zawia hii zipo katika mtihani, wa huku waendi huku, wa huku waendi huku. Wa idha khasama fajara, na anapoingia katika ugomvi inakuwa ligi. Kizita khairan. Kwa ndugu zangu, tubadilike. Lakini katika ishara ambazo zinaonyesha kuwa mtu ana sifa ya unafiki, wa idha ahada ghadara, anapoingia katika mkataba na mtu anaenda kinyume na mkataba. Wale wenzangu na mimi, unadaiwa kodi ya nyumba ikifika tarehe 30 uonekani mpaka tarehe 80. Tunaona ya kawaida. Mtu anadaiwa deni halipi, uwezo wa kulipa anao, anaingia wa idha ahada ghadara. Na mutlul ghani dhulmun, ucheleweshaji wa mtu ambaye anacho cha kulipa lakini amekaa halipi madeni ni aina ya dhulma hiyo. Wadhulmu dhulumatun yaum alqiyama. Kwa ndugu zangu, tujitathmini katika maeneo haya matano. Kunu ma'asadiqin, kwanza tuwe wa kweli katika maneno yetu. Pia haya tunayozungumza tuwe be real, kuwa wewe. Sheria inatukataza hata kukaa na mtu kukaa mujamala mujamala wa uongo. Mtu unazungumza naye kumbe unachota. Na kuna watu kazi yao kuwatuma watu kwenda kuwachota wenzao. Anakuja anakuzungumzisha maneno ili uzungumze, achukue yale maneno akafanye nini? Tubadilike, tumfuate Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, tuwe wa kweli, tusipretendi, tusilete sinema katika maisha. Idha wa'ada, akiahidi, tukiahidi tutimize. Wa idha atumina, tukiaminiwa tuwe waaminifu. Tukiingia katika ugomvi, ugomvi umalizike. Magomvi mpaka katika madaris, magomvi mpaka katika zawia, magomvi mpaka katika ndani ya familia, ndani ya familia magomvi. Kwa ndugu zangu, kama si kweli wapenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maagizo yake. Ta'sil ilaha wa anta tudhhiru hubba hadha la amri fil qiyas badi'u law kana hubbuka sadiqan la ata'ta innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Singa, Sheikh Uthmani Singa, Mungu akujaze kila la kheri, maneno mazuri na sisi tumeyapokea na tujajisafisha insha Allah biidhnillah.